Ametokea wapi anakuja kuharibu utawala wangu?
Amefikia kwa Bichiku.
Anatakiwa anyongwe mpaka kufa huyo. Sitaki utani kabisa kwenye utawala wangu mimi. Sawa?
Ndio mfalme.
Mbe
Yeropa.
mfalme wangu, nimekuja nina taarifa.
Karibu. Terera, lete kiti. Karibu sana.
Mfalme wangu, kuna mtu amekuja hapa kijijini, anajaribu kuwakusanya watu na kuwapotosha tofauti na miungu yetu.
Ndio.
Anakusanya na afundisha eti neno la Mungu.
Neno la Mungu ametokea wapi? Wanakuja kuharibu utawala wangu.
Amefikia kwa Bichiku.
Utawala wangu na neno la Mungu wapi na wapi?
Ndio ujumbe nimekuletea mfalme.
Hapana, hii haiwezekani. Siwezi kukubali kabisa. Lazima nitatafuta namna ya kufanya. Sawa, nimekuelewa. Nashukuru kwa taarifa.
Sawa mfalme wangu, basi mimi naomba nikuage.
Sawa, hamna shida. Karibu sana.
Asante sana.
Mwanangu, naona ulikuwa kwenye matembezi.
Ndio baba.
Pole sana.
Asante. Nilala asubuhi niona nikazungukia maeneo yangu ambayo najua baadaye nitakuwa mimi.
Sawa sawa. Umefanya jambo zuri sana. Vipi lakini unaoneje unapotembea tembea huko? Wana kijiji wananizungumzieje? Wanapenda sana utawala wangu eti.
Hapana baba. Mbiu unayoisikia katika kijiji hichi kwenye mizunguko yangu baba, kila mmoja anazungumza tofauti, lakini hakuna yote anayozungumzia mema. Kila mmoja analalamika. Nilikuwa nakuomba baba yangu ubadilike. Ubadilikaje? Yaani kusema ambayo unatakiwa ubadilike. Hemu wa kuwa na huruma kidogo kwa kijiji wako. Issue ni huruma tu. Kuna na baadhi ya sheria zingine zipunguze baba.
Mwanangu, mambo ya tawala haya wewe huwezi kuelewa kitu, wewe bado sana. Mpaka mimi nafanya hivi, ila ipo siku moja ukikua utaelewa tu. Leo hii unaweza ukahisi kwamba mimi nakosea sana, lakini bahati nzuri miongozo natoa kwa wananchi wangu ya kawaida. Mtu akinikosea ndo nisimwadhibu nikiwa kama mtawala.
Lakini baba, sawa unamwadhibu vipi? Adhabu yako ni kubwa sana. Tofauti na kosa ambalo amelifanya mtu.
Duniani kwa sisi wenzio tunakuwa mpaka tumefikia hapa, ukiwa mwanaume alafu bahati nzuri umepewa na umepata nafasi, wewe ni chifu, ni mtu mkubwa sana mfalme. Sifanye masiara na mtu mfalme. Kuna mambo mengi sana yanapita hapo katikati. Ufalme uendeshwe kwa Biblia, ila najua kuna wakati utakuwa mkubwa, utajua tu.
Sawa baba. Lakini nimejibu ambacho umeniuliza. Lakini jaribu kutafakari hilo jambo. Ni muhimu sana.
Sawa, hilo achana nalo, pote la pote, itakavyokuwa ndio hivyo hivyo.
Sawa baba.
Sawa mwanangu. Kasongo na Mtofyolo, njoo hapa. Hapa kijijini kwangu kuna mzee mmoja anajiita ni mchungaji, anawapotosha wanakijiji wangu. Nimepata taarifa ni kama amepokelewa na mama mmoja anaitwa Chiku. Naomba mkamfuate mumlete hapa haraka sana. Fanyeni haraka. Kijiji hiki mfalme ni mimi tu, na mtoa amri ni mimi tu, ninayeweza kutoa agizo ni mimi tu.
Wewe umefikaje kwa kijiji changu bila hata kuomba nani? Nani amekuruhusu kuingia bila kibali hapa? Nani amekufanya uje? Sina taarifa, unakwenda kueneza neno kwenye kwa wanakijiji wangu. Hizi amri unazitoa wapi wewe? Hii tabia sitaki. Nakupa onyo kwa mara ya kwanza. Sitaki ijirudie. Nimepata taarifa zako, naambiwa kuna mchungaji huko, kuna mchungaji huko, lakini mara yangu mimi sio ya kuendesha kwa mambo ya dini dini hapa, marufuku. Ila kwa sababu umeshaingia, nakupa onyo. Ole wako wanakijiji wangu wabadilike, wasifuate taratibu zangu tena. Si umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Nikisikia unaeneza dini, wanakijiji wangu tena wanaacha kuto kunisikiliza mimi, hawafuati masharti yangu, adhabu utakayoipata ni kubwa sana. Hili neno nimekupa ni la mwisho, mimi huwa sirudii. Sawa?
Sawa.
Na huyu ni nani?
Ni mke wangu.
Ni mke wako huyu?
Ndio.
We mama, umesikia maneno niliyomwambia mume wako hapa? Likirudiwa tena kosa katika hiki kijiji, adhabu yake ni kali mno. Mtapachukia hapa. Mnaweza kwenda. Nendeni majumbani kwenu.